Back again tena kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, guse pia kwa ajili ya kuweka notification, unakuwa ni unyama wa kutosha bana. Juzi star wa film kutoka hapa hapa Bongo Tanzania, Wolper Stylish alishare na sisi juu ya kuvalishwa pete ya uchumba na mshikaji ambaye ni mbunifu wa mavazi anafahamika kama Chidi Designer, na maneno yalikuwa ni mengi sana na kila mmoja akiuliza swali la kwake au akitaka kufahamu kuhusiana na issue nzima ya msanii huyo wa filamu kutoka Bongo Tanzania Wolper Stylish kuvishwa pete, na hata wengine amini kurelate kwamba pengine haya matukio bana haya na haya mapicha picha ambayo yanaendelea ikawa ni kiki, yani ni attention. Maana sasa hivi Bongo bila kutengeneza attention mambo yanakuwa hayaendi, shasoma. Lakini pia nafikiri nilishawahi kukuletea story hapa juu ya mahusiano yaliyowahi kutajwa kati ya Young Killer na Wolper Stylish, na ilikuja kuwa viral zaidi baada ya wasanii hao kutengana. Sasa mambo yanazidi kuwa ni mengi, lakini pia nilishawahi kukusogezea story kuhusishwa Wolper Stylish baada ya kuachana na Young Killer kwamba alikuwa kwenye mahusiano na mshikaji huyu ambaye anakuja vizuri sana kwenye muziki wa Singeli, anafahamika kama Meja Kunta Meja Power. Umeona? So ni story ambazo zilikuwa zikitajwa pia. Sasa imekuja kushangaza watu wengi baada ya kuona Wolper amevishwa pete na mbunifu wa mavazi ambaye anafahamika kama Chidi Designer. Ikaje? Sasa baada ya Wolper Stylish kushare na watu mbalimbali shukrani zake kupitia ukurasa wake wa Instagram, comments zilishuka ni nyingi sana ambazo watu walikuwa wamempongeza kwa kile ambacho amekifanya. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wamempongeza pale Wolper Stylish ni pamoja na Young Killer ambaye alipita na comment kwa kuandika hongera Queen J, inshallah Mwenyezi Mungu akusimamieni. Lakini pia kulikuwa kuna comment ya Mwijaku ambaye aliandika comment ndefu sana ambayo ilikuwa ikimpongeza Jacqueline Wolper. Lakini pia mbali na huyo kulikuwa kuna comment ya Muna Love ambaye Muna alipita na comment, baby hapa hongera my love, Mungu wa mbinguni akawatetee, fata kinachokupa furaha, Mungu amekupa tulizo la moyo na kupenda mengine na kuja WhatsApp. Lakini pia kulikuwa kuna comment ya Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, alipita na comment kwa kuandika ndoa lini, by the way alikuwa akiuliza. Lakini pia kulikuwa kuna comment ya Tanzania Sweetheart anafahamika kama Wema Sepetu, alipita na comment kwa kuandika hongera mzee mwenzangu, mimi kumbe ni mfalme Njozi. By the way, replies zilikuwa ni nyingi sana kwenye hii comment ya Wema Sepetu, na nyingi zilikuwa zikiuliza kwamba we lini, we lini, nyingine zikimcomment kabisa, we bwana we utakaa hivyo hivyo, hawa bongo bwana. Noma sana. Ebara, ili lina kweli kiasi gani kama Wolper Stylish amevishwa pete kweli ama tu ni kiki? Maana sasa hivi bongo bila attention bwana, mambo yanakuwa hayaendi. Umeona? So kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari hapa hapa SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Bana, behind the MC Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Enjoy.